Elizabeth Pius Kasera ni mwenyekiti wa vijana wilaya ya Mpanda, lakini pia nilikuwa mgombea ubunge viti maalum uchaguzi uliopita mwaka 2020. Kwanza nimshukuru Mungu aliyetujalia uzima tukaweza kuiona siku ya leo, lakini pia nishukuru ugeni huu wa kitaifa, hasa naibu katibu mkuu Salim Mwalimu amekuja ni kama kuganga mioyo iliyovunjika na kutibu majeraha tuliyoyapata katika kipindi hiki tulichokipitia cha 2020. Kwanza kabisa ujio huu umetuletea matunda mazuri na utaenda kuzaa matunda mazuri, lakini pia mfumo huu ni mzuri katika chama, maana tunaenda kuendesha chama chetu sisi wenyewe. Yaani ni kama mtoto tumemfunza, sasa anaenda kutambaa au kutembea yeye mwenyewe pasipo kumshika mkono wazazi. Na pia tukio hili litatusaidia sana sisi wanachama. Kwa mfano tunapolipia kadi za chama, tuna uwezo kumudu gharama na mambo yote katika chama, na tukaendesha chama kulipia ofisi zetu za pango, tukalipia shughuli zote zinazofanyika zinazohusu chama. Hivi dunia iko kiutandawazi zaidi. Mimi Eliza naweza kuwa sina smartphone, lakini jirani yangu ana smartphone. Kwa hiyo na kilichoelekezwa na naibu katibu mkuu pale ni kwamba wewe ambaye hauna smartphone, jirani yako ana smartphone, unaweza ukamfuata jirani yako akakusajili, lakini ripoti na taarifa zako za kusajiliwa zitakuja kwenye simu yako hiyo hiyo ya kitochi na utapata taarifa zako zilizo sahihi. Pesa za chama zitakuwa sehemu salama. Kwa mfano ile ya kipindi kile ni ulikuwa unampa mkononi. Kwa hiyo unaponipa pesa mkononi, na mimi ni mwanadamu, naweza kana nikapatikana na tatizo kwa muda huo, nikaitumia na nikashindwa kuirudisha kwa wakati. Lakini sasa hapa tunaenda tunaitumia kwa mtandao moja kwa moja, kwa hiyo itafika sehemu sahihi pasipokuwa na shaka kwa mtoaji au mpokeaji pia.
Naitwa Steven Mertus Hamisi, ni mwenyekiti wa CHADEMA jimbo la Kavuu na pia ndiye niliyogombea ubunge katika jimbo la Kavuu katika uchaguzi wa mwaka 2020. Ujumbe uko vizuri sana ambapo amekuja na operation maalum ambayo inaitwa Chadema Digital. Huu ni mfumo ambao umelenga kuwaunganisha wanachama wote nchi nzima. Katika kuwaunganisha wanachama nchi nzima, pia amezungumzia jinsi gani ambavyo kama chama tunaweza kujitegemea, kujiendesha. Imekuwa ni muda mwingi ambapo chama kilikuwa kinategemea ruzuku za serikali kujiendesha, lakini sasa hivi ni muda ambao umefika kwamba chama kiweze kujitegemea, kujiendesha. Mfano katika ujenzi wa ofisi mbalimbali za chama katika ngazi za kanda, mikoa, majimbo, wilaya mpaka kwenye kata, tumekuwa tukitegemea ruzuku ambayo hiyo ruzuku imekuwa hata haitoshi kuendesha shughuli mbalimbali za chama. Sasa katika mfumo huu chama kinaweza kujiendesha kwa wanachama kulipia ada zao.